Vipi wewe?
Yaani usione binadamu anatembea watu na mambo yao.
Eh?
Yaani usione mtu yuko tu hivi kadhani yuko sawa.
Eh.
Watu wana shida zao.
Acha basi.
Eh?
Ah.
Sasa sijui kuna shida gani.
Kari.
Wewe ni nani?
Ulizani kuniua ndio itakuwa suluhisho? Sasa nimerudi. Nakupenda upya. Takupenda duniani mpaka kuzimu.
Mimi nina wazo mume wangu.
Wazo gani mke wangu?
Kwa nini tusiende kwa mtaalamu? Maana kama hospitali imeshindikana, kwenye maombi imeshindikana, suluhisho naloliona hapa ituweze kusaidia wewe ni kwenda tu kwa mtaalamu.
Hivi mke wangu, unajisikia kweli unachoongea? Mimi na wewe tumefunga ndoa tena kanisani. Leo nataka twende kwa mtaalamu mke wangu. Sasa mimi kama mume wako sikubaliani na hayo mambo. Sikubaliani kabisa na sitaki uende huko.
Haya, ila unachokitafuta mume wangu, muda si mrefu utakipata.
Kaka. Brother. Bro vetu.
Mkunda, karibu mdogo wangu.
Asante.
Karibu. Kwani umekuja muda?
Hapana, nimekuja sasa hivi.
Karibu bwana, karibu nyumbani.
Kaka, nimekuja na changamoto.
Changamoto? Changamoto gani tena? Au ushampa mwanafunzi mimba kama kawaida yako?
Sio masuala ya mimba kaka. Unajua kaka, sasa hivi kuna mambo yanatokea katika maisha yangu, sielewi kabisa.
Mambo gani hayo?
Ni mazingzong tu. Hata mimi mwenyewe sielewi. Mara naota nakimbizwa na nyoka, mara naota nabebwa usiku. Yaani ni mambo mengi sielewi.
Tatizo lako ni moja, mdogo wangu. Nilishakwambia tafuta mwanamke na wewe uoe, uwe na kwako. Hukunielewa. Umeona sasa?
Kaka, mimi naona swala kukimbizwa na nyoka, kuamka barabarani asubuhi alihusiani kabisa na masuala ya kuoa. Mimi naona pale ninapokaa watu hawanipendi kabisa, wanipendi kabisa yani kaka. Maana unajua ndugu yako naingiza wanawake wazuri sana ba. Mademu wazuri. Kwa nahisi wao ndo wameniroga.
Sawa, una wanawake wazuri, lakini mdogo wangu, watakiwa ujue kitu kimoja. Kwenye haya maisha mwanamke anabeba vitu viwili, kama sio baraka basi laana. Sasa unavyowapanda wapanda, hutokaa ujue wapi umepanda baraka, wapi umepanda laana. Utaishia kuona mazinzongo. Acha kupenda chini, mdogo wangu.
Sawa kaka. Lakini kaka, nimekuja hapa kukuambia kwamba nataka nihamie hapa, maana kule hali imeshanishinda tayari. Siku mbili tatu hizi mambo yakikaa sawa nitaondoka.
Kuhusu swala la kuhamia kwangu, haina shida. Wewe ni ndugu yangu, hata dunia ikuache, mimi ni ndugu yako, siwezi kukuacha. Karibu muda wote, utakaa kwenye chumba cha wageni pale, lakini kumbuka nimekukaribisha wewe na sio hao wanawake zako. Naheshimika kaka yako mtaa huu, kwa hiyo linda heshima yangu.
Vipi kaka? Mbona unahema hema? Tatizo nini? Alafu uko peku. Tatizo nini?
Kaka, yule demu ambaye nilikuwa nimeshamzika hasa asubuhi wakati nafua,